Matokeo ya kombe la shirikisho weekend hii jumla, Zesco United akiwa na Al Masry kutoka Misri, ambapo Al Masry akamfunga Zesco United goli 3-2. Azam FC akiwa anacheza na Wydad Athletic Club, ambapo Wydad akamfunga Azam goli 1-0. Mchezo mwingine ulikuwa ni Olympique Club Safi na USM Alger, ambapo USM Alger alimfunga goli 1-0. Mchezo mwingine ni AS Otoho na CR Belouizdad. Belouizdad akapokea chuma 4-1 akiwa ugenini pale Kongo. Kaizer Chiefs na Zamalek sare ya bao 1-1. Lakini mchezo mwingine ambaye ilikuwa inachezwa siku hiyo ni kati ya Nairobi United FC, ambapo wapo kundi moja na Azam, walicheza na Manyema Union. Manyema akamfunga goli 1-0. Singida Black Stars na Stellenbosch 1-1. Mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya FC San Pedro na Joliba FC. San Pedro akaibuka na ushindi wa goli 2-0. Ndo matokeo hayo. Lakini kwa ligi ya mabingwa Rivers United na RS Berkane, RS Berkane akamfunga goli 2-1. JS Kabylie na Young Africans sare ya bila kufungana. AS FAR Rabat na Al Ahly 1-1. MC Alger na Mamelodi Sundowns 0-0. Power Dynamos na Pyramid, Pyramid akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Atletico Petro de Luanda na Esperance de Tunis sare ya bao 1-1. FC Saint Eloi Lupopo na Al Hilal Omdurman sare ya bao 1-1. Stade Malien na Simba Sports Club, Stade Malien goli 2-1. Na makundi yalivyo, kundi A ligi ya mabingwa anaongoza RS Berkane akiwa na pointi 6, Pyramid akiwa na pointi 6, Power Dynamos akiwa na pointi 0, Rivers United akiwa na pointi 0. Kundi B Al Ahly akiwa na pointi 4 baada ya michezo miwili, Young Africans michezo miwili pointi 4, AS FAR Rabat mchezo miwili pointi 1, JS Kabylie mchezo miwili pointi 1. Kundi C Mamelodi Sundowns mchezo miwili pointi 4, Al Hilal Omdurman mchezo miwili pointi 4, MC Alger mchezo miwili pointi 1, FC Saint Lupopo mchezo miwili pointi 1. Kundi D Atletico Petro de Luanda mchezo miwili pointi 4, Stade Malien mchezo miwili pointi 4, Esperance de Tunis mchezo miwili pointi 2, Simba Sports Club mchezo miwili hana point. Na kwa haraka haraka Bravius, kombe la shirikisho kwa kumalizia, kundi A USM Alger akiwa na pointi 6, San Pedro akiwa na pointi 3, Olympic Club Safi pointi 3, Joliba mchezo miwili hana pointi. Kundi B Wydad Casablanca pointi 6, AS Manyema Union pointi 6, Azam FC ana pointi, Nairobi United ana pointi. Kundi C Stellenbosch pointi 4, AS Otoho pointi 3, CR Belouizdad pointi 3, Singida Black Stars pointi 1. Kundi D la mwisho Al Masry pointi 6, Zamalek pointi 4, Kaizer Chiefs pointi 1, Zesco United hana pointi. Ni
Lakini kumbuka kuna nyakati
Bana
kuna wakati ukifika lazima unyooshe mikono.
sisi ni kwanza ujue unaongea na nani hapo? Unaongea na bingwa mtetezi. Ndio, kwa hiyo una heshima kidogo kwa bingwa mtetezi.
Yaani wewe unaongea na nani? Wewe hujui unaongea na nani?
Unaona naongea yeah.
Labda nikuulize.
Mimi sijui unaongea na nani, jitambulishe. Jitambulishe.
Jitambulisha wakati dunia nzima inajua kabisa.
Watu wengine hawajui brother. Wewe unaongea na bingwa mtetezi wa EPL.
Hapo tunazidi kuchagiza pengine kuhusiana uondo wa mpira, wala ambao wanapenda soka kiwemo pia Alfred Kantara na Liverpool yake, mambo ni magumu kweli kweli. Zidi kujitetea hapo, lakini ndivyo ilivyo. Tunaanza na ligi kuu Tanzania bara ambayo leo imeendelea mchezo mmoja ambapo kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma alikuwa ni wazee wa mapigo na mwendo dhidi ya Coastal Union, dakika 90 0-0.
Yeah.
Licha ya kwamba mambo yalikuwa ni mazuri kwa namna ambavyo wamecheza Mashujaa, lakini wameshindwa kutamba mbele ya Coastal Union. Dakika 90 zilikuwa za aina gani?
Kwanza ni mechi ambayo kwa dakika 90 sare gawana pointi 1-1 kwao kwa Coastal Union ilikuwa na furaha zaidi. Kwa sababu gani? Kwanza wamekutana na timu ambayo ina wachezaji wazoefu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Unawazungumzia kina Ismail Mgunda katika eneo la ushambuliaji, ambapo eneo la ushambuliaji unamkuta kijana mdogo kutoka Zanzibar anaitwa Suleiman Saleh, ana umri wa miaka 22. Huyu ni kinda. Maana yake anakutana na mzee na mtu ambaye anajua mpira. Kwa hiyo Coastal Union katika eneo la backline kazi wamefanya kubwa. Na kuna msemo
Manake mashambulizi yalikuwa makali, kama ukiona safu ya ulinzi ipo busy muda wote.
na kuna msemo unasema kama umeshindwa kufunga goli, jaribu ulinda usifungwe goli, mgawane pointi. Maana hiyo mechi Coastal Union walikuwa wamevalia njuga. Dakika 90 zilikuwa za mpishano wa kimbinu kwa makocha wa sasa hivi. Ligi yetu ya Tanzania sasa hivi imekuwa na mpishano sana wa kimbinu kwa sababu kila kikosi kinakuwa na mabadiliko na namna ya Salma Yanga, kocha mkuu wa Mashujaa FC, kimbinu tunamtambua kipindi yupo Mbeya City, kaenda Polisi Tanzania, amekuwa ameenda Mashujaa FC, kimbinu tunamjua akiwa ligi kuu hapa, amekuwa akisumbua baadhi ya vilabu. Lakini ukizungumzia sasa kinamna ambavyo Coastal Union ilivyo mpaka sasa hivi, ni Coastal ambayo imeanza kwa tuseme afadhali kuliko ya msimu uliopita. Maana yake mpaka sasa hivi kwenye NBC Premier League wapo kwa nafasi ya 8 ambapo wakiwa na alama 9, alafu namkuta Mashujaa ipo nafasi ya 3 akiwa na alama 13 baada ya kucheza mchezo 9. Yeye Coastal Union amecheza mchezo 7 peke yake. Kwa hiyo unakuta kuna kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Coastal Union kimeimprove zaidi. Lakini katika ukiangalia hata kwenye namna ya mchezo ambao wamecheza mpaka sasa hivi walikuwa wanakutana mchezo wa 5. Mashujaa FC kapoteza mchezo mmoja aliocheza, Coastal Union kashinda mchezo miwili. Maana yake alikuwa anatetea ufalme wake. Maana yake mchezo wa kwanza ulikuwa nafikiri ilikuwa ligi kuu, ilikuwa 2023 tarehe 25 mwanzo wa kukutana, ambapo Mashujaa alipanda ligi, ambapo Coastal Union iliibuka na ushindi wa goli 2-0 enzi za kina Ley Matampi, golikipa Coastal Union ambaye inashiriki kimataifa.
Goalkeeper
Alafu wakaja kukutana tena ilikuwa msimu huo, lakini kwenye raundi ya pili ilikuwa Mashujaa akiwa nyumbani Lake Tanganyika akapoteza goli 2-1. Kumbuka Coastal ilikuwa ya moto ya kina, tunazungumzia kina, kulikuwa na wachezaji wengi sana Coastal Union ya kina Katenge na nafikiri pamoja, yes, Coastal ilikuwa ya moto sana hapo kina Victor Pani, lakini unakuja
Pascal Kitenge, kina Vincent Abubakar.
ya na kina Mtenje Albano. Lakini wakaja tena wakakutana na ilikuwa 2024 ambapo ilikuwa msimu uliopita Mashujaa akamfunga goli 1-0 ambapo Coastal alitoa kuondoshwa na vilabu katika kombe la shirikisho, akawa na hali mbaya sana, akawa ipo nafasi za mwisho, ndo Coastal akawa na suasua hata kwenye ligi kuu tukaanza kumkatia mashaka. Lakini katika mzunguko wa pili wakatoa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo nazungumza hivyo kwamba ni mchezo ambao ulikuwa wa kimbinu sana, ambapo tunaangalia kwa upande wa Coastal tunaona sasa hivi baadhi ya makocha ameleta kocha mpya kuinua kikosi hicho, ambayo sasa hivi tunamwona amekuja kuanzisha namna yake ya ushindani katika ligi kuu ya NBC. Kuzungumzia Coastal sasa hivi ina tuzo of man of match 4. Tunazungumzia Kelfos Mkandala anazo 2, tunamzungumzia Mabadi Maulid anayo 1, tunamzungumzia kuna mchezaji mwingine anacheza eneo la ushambuliaji anayo 1. Kwa hiyo unaona kwa hiyo ni Coastal ambayo imekuja kubadilika sana sana katika namna ya uchezaji. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye mechi alizocheza pasa hivi ametoka kumfunga, nafikiri ametoka kumfunga Coastal Union, ametoka kumfunga Mtibwa Alitoa sare na Mtibwa ya 1-1, akatoa sare na Fountain Gate ya 1-1, akamfunga Tanzania Prison ya 2-0, akamfunga, alipoteza kwa Pamba Jiji kwa goli 2-0. Kwa hiyo kwa Coastal mimi walikuwa na mechi nzuri sana leo kwa namna ya Coastal yao. Kikosi ni kichanga tuseme hivyo Braves. Kuna wachezaji wengi wametolewa kwenye under 20 ya Coastal Union msimu huu. Kwa hiyo tukumbuke Coastal Union hawajasajili na wameanza na kocha mwingine, na kocha mwingine amekuja katika dirisha hili ambapo baada ya kuachana na makocha waliopita.
Mwendelezo unakuwa ni changamoto Kantala kwa hivi vilabu, maana yake timu inaposhinda labda mchezo leo, kesho hautarajii kuendeleza pale pale ambapo iliishia, inakuwa ni shida.
Shida kwanza inaweza ikajificha ikawa na kivuli kingi, mimi nisijue shida nini. Kwanza kuna zile ahadi unakuta viongozi waonyesha waahidi wachezaji kwamba tukifanya hiki tutawapa hiki, mkipata matokeo, na unashangaa mechi fulani wanajitoa kweli, wachezaji wanapata matokeo, lakini kiongozi kama aliahidi kitu anashindwa kukitimiza. Kwa hiyo hata mechi inayofuata wachezaji wanavunjika moyo nao kujituma.
Mzunguko wa 9 ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambao umewakutanisha Mashujaa dhidi ya Agosto Ndimba Coastal Union 0-0, dakika 90 na alama moja inawafanya Mashujaa kufikisha alama 13 ukiwa nafasi ya 13 michezo yao 9, huku Coastal Union wao ukiwa nafasi ya 8 alama zao 9 na michezo 7. Lakini tukiachana na taarifa hiyo bana, jana baada ya wanakoma kumwanya, ilikuwa jana yes.
Mbeya City
Jana baada ya Mbeya City kutandikwa bao 1-0 dhidi ya Namungo, benchi la ufundi likiongozwa na Malale 50 Kea wakasema sasa inatosha.
Namungo FC. Baba Jeni bye bye.
Yes, kutokana na mwendelezo mbaya ambao mpaka sasa kikosi hicho cha Mbeya City kinaendelea kufanya, na ukiangalia sasa ratiba ilivyo Kantala, Mbeya City game yao inayofuata ni dhidi ya Wekundu wa Msimbazi tarehe 4.
Tarehe 4
Maana yake Simba wameanza safari ya kurejea, huku wakija wanajua kwamba mchezo wao unaofuata ni dhidi ya Mbeya City. Michezo 9 alama 8. Maana yake kwenye mahesabu ya kawaida michezo 9 unatakiwa we na alama
36.
36, wana alama 8.
Inategemeana na namna ya kocha alikuwa anahitaji nini kwanza,
Au pia hata makubaliano wakati wanampa mkataba. Unajua hii mikataba kuna muda pia inaweza kufanya mtu ufanye kazi pasina kuwa na uhuru wa kutosha.
na kama ligi, kama viongozi wa vilabu wanafanya hivi, kufanikiwa ni ngumu sana sana.
Maana yake inaweza isiwe solution, ikawa ni kuongeza tatizo.
Yes. Na unaenda kukutana nani? Maana umefanya jambo hujaangalia mbele. Tumepewa macho usoni, tumepewa macho kichogoni. Tungekuwa tunapewa macho kichogoni, tungekuwa tunatazama nyuma. Lakini sasa hivi tumepewa macho usoni, tutatazama mbele. Kama umejikwaa hapa, lazima mechi inayokuja ung'amue changamoto. Changamoto ni lipi? Kama umetambua tatizo, jaribu kulisolve tatizo. Kama nyewe viongozi umechunguza uchunguzi wa hicho ambacho kimetokea. Na kwa mpaka ilivyo sasa hivi, tunazungumzia Mbeya City wamecheza michezo minne ya hivi karibuni ambapo tumeona mara ya mwisho walianza wakapoteza mbele
Kiujumla michezo ni 9.
ya
Labda kama unataka kuzungumzia ile minne ya hivi karibuni.
hivi karibuni walipoteza na Tanzania Prison, wakatoa sare 2-1, wakatoa sare na JKT Tanzania, alafu wakafungwa na Mashujaa goli 1, wakafungwa na Coastal Union goli 2, jana wakafungwa goli 1 na Namungo.
Ana Mungu.
Sawa, ninarejea kama uongozi wa Mbeya City ulimwajiri kocha Malala 50 na kwamba timu yetu tunataka isalie ligi kuu. Mimi nilikuwa naona dalili ya ligi kuu ipo. Na kitu kingine ambacho nakiona kwa Mbeya City, kuna kitu wamefanya usajili sawa. Lakini siku zote usajili ambao wanaofanya ni usajili ambao ni wa kawaida sana sana. Kwa sababu gani? Mchezaji ambaye ameachwa na Pamba Jiji utamkuta msimu ujao anasajiliwa na Mashujaa. Mchezaji ambaye ameachwa na Mbeya City utamkuta msimu ujao anasajiliwa na Tanzania Prison.
Kwa sasa hao inabidi wakiachwa waende wapi? Waende championship.
Ya, inawezekana. Kwa nini ameachwa kwenye timu hiyo?
Unaona?
Pengine kuna sababu, inawezekana kisiwe kiwango, wengine zikawa ni sababu binafsi, labda kulingana na maslahi au kulingana na labda mchezaji mwenyewe kaamua, au utovu wa nidhamu. Kwa mfano kama hawa akina Kiimbwa, hatuwezi kusema Fountain walitoka aidha kwa sababu kiwango chao kilikuwa duni, hapana.
Ngoja Bravis nikwambie. Sawa. Kuzungumzia utovu wa nidhamu na kusajili wachezaji sio shida.
Yaani hapo nilikuwa nazungumzia sababu ambayo inaweza ikamtoa mchezaji.
Sababu zinampelekea kutoka mchezaji timu moja kwenda timu nyingine.
Yes.
Nazungumza hivyo, sio kila mchezaji ana utovu wa nidhamu.
Ndio maana zipo sababu tofauti tofauti.
Kuna wachezaji wengine anakaa, kwa mfano mchezaji anakaa Simba msimu au Simba Yanga Azam nusu msimu hajacheza, lakini unamkuta anasajiliwa na timu za madaraja ya kati, sitaji jina, na anacheza.
Na anacheza.
Alafu nataka ukakutana na Simba hiyo timu ambayo ilimwacha nusu msimu hachezi, alafu kashinda nayo utake point 3. Kwa mfano unamwacha Habibu Kyombo, aliachwa na Pamba Jiji. Beno Kakolanya na alikuwa na Mungu msimu uliopita. Kuna mchezaji alikuwa Mashujaa FC Ambokile. Sio aliachwa, walikuwa Mashujaa msimu uliopita. Alafu kwa nini Mashujaa wamemwacha? Sio utovu wa nidhamu, wamemwacha tu kwa sababu kiwango chake kipo chini. Alafu unaenda kumsajili wa mchezaji uje ushindane.
Sio sababu ya moja kwa moja Kantala.
Katika hao wachezaji,
Sio sababu ya moja kwa moja. Ndio maana nikasema kwamba sababu zipo nyingi.
sawa. Zinazopelekea miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mchezaji kuachwa.
Yes.
Na mimi
Lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba mchezaji huyu katoka hapa kulingana na kiwango. Kwa mfano hao wanaoshuka tunaweza tukasema kweli wameona hana mchango.
haya haya Bravis
Lakini sasa hata kama hana kiwango, wameona hana kiwango. Sasa waliyemleta ambaye anamzidi huyo aliyetoka, yeye ana kiwango gani?
Haya Bravis niambie.
Maanake pia hata hilo lenyewe ni tatizo. Sawa, umemwacha huyo hana kiwango, lakini je, replacement yake ama mbadala wake aliyekuja anafikisha hata nusu ama anazidisha hata nusu ya hiki alichokuwa nacho huyu mwingine?
Na tatizo jingine, sisi tunajidanganya kila siku na tutazungumza sana. Ligi yetu ilipofikia sasa hivi ni ya kuwa na maskauti. Uweze ukafanya vizuri kwenye ligi una skauti.
Scout ni timu husika.
Uwe na skauti ni mtu ambaye anajua, sio timu hiyo awe na kitengo chake.
Uongozi wa timu ndio unakubaliana kwamba sisi tuwe na scout ndo watatutafutia wachezaji. Lakini kama ukifuatilia vizuri Kantala, timu hizi nyingi nyingi, sababu mojawapo ya kwanza ambayo inapelekea pengine hizi shida zote ni uwezo
Waza nini?
wa fedha. Maana yake hawawezi kwenda kubato na mchezaji mwenye kiwango, labda kumtoa klabu moja kumleta na timu nyingine. Ngali wapo ambao akiongea naye leo, kesho anaweza akapanda basi akafika eneo husika, alafu akazungumza naye akaona wanafanyaje. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, sababu hata kama ni scout hatokaa eneo mlilopo, atahitaji kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuangalia tunamhitaji kwenye timu yetu, tunahitaji mshambuliaji, tunahitaji mshambuliaji wa aina gani, atahitaji gharama za kwake.
Vipo bana. Kwa mfano Bravis, unajua tuna timu ambayo unajua
Sasa hizo, yani hizo ni kabla hata mjampata mchezaji.
kuna timu ambazo zina hela. Najua kama ni timu ambayo inahitaji Mbeya City ni timu ya manispaa. Ya timu ya jiji.
Mimi sijataja timu, nimekwambia mojawapo ya sababu inayopelekea haya.
Na maana kwa no, ni pesa, ni pesa. Wewe unazungumza pesa. Mimi sifichi maneno. Unazungumza ni pesa. Mojawapo ya timu ambazo zinashindwa kufikia malengo fulani ya kumchukua mchezaji fulani kwa gharama ya pesa.
Yes.
Mimi nazungumzia kwa mfano, natolea mfano. Unaona timu kama Mbeya City ni timu ya jiji la Mbeya. Unaona kama KMC timu ya manispaa. Unaona timu kama TRA ni timu ya taasisi. Tanzania Prison timu ya taasisi.
Utataja tu, lakini angalia nini ambacho wanakifanya Kantala.
Pamba Jiji ni timu ya jiji. Sawa. Pamba Jiji ni timu ya jiji. Mashujaa ni timu ya taasisi. JKT Tanzania ni timu ya taasisi. Usiniambie hawa, kwa mfano kuna wachezaji ambao wapo kwenye vilabu vikubwa hawachezi lakini wana viwango vile vile. Kwa mfano
Kumbuka hiyo taasisi pia ina miradi yake mingine.
ndio maana kama ukiwekeza mpira jua kuna gharama, usio uwekeze kwenye mpira mnacho ushiriki kwenye timu kama hizi za Simba. Kwa mfano Simba kuna wachezaji ambao ukienda kuwachukua kweli hapo unaona kuna timu nitaenda kufika mbali. Kwa mfano unazungumza kina Awesu.
Unaweza ukasema atafika mbali lakini usifike bado.
Ya, kwa Yanga pale.
Hayo ni matarajio.
Kwa Yanga pale kuna Kibwana. Kibwana hata asipocheza mechi 10 au akacheza nusu msimu, ukija kumpanga mechi yote, Kibwana ana uwezo. Kwa hiyo unashindwa kwenda kuongea na uongozi wa Kibwana kwamba sisi tunahitaji na pamoja na Young Africans tunahitaji mchezaji kama huyu. Kuliko kwenda kuchukua mchezaji kaachwa na timu.
Mpaka wasubirie apewe thank you, maana yake hawana uwezo wa kwenda yani kama sio kumuomba kwa mkopo. Kama unataka, kama sio kutuma barua ya kumuomba kwa mkopo, basi ni kusubiri apewe thank you ili wamchukue.
Shida. No,
Ndio maana unawaona hawa akina nani, kina yes.
so akina Valentino Mashaka kwenda JKT Tanzania.
Wametumiwa barua kwa ajili ya kuwapata kwa mkopo.
Ndio maana nakwambia
Lakini yani kwenda pale wakasema sasa sisi kama kwa mfano Azam walipokwenda pale Coast wakasema sisi sop huyu hapa tunamuoa kwa kiasi fulani.
Lameck Lawi,
Coast haitokuja pale Azam iseme sisi sasa tunamuhitaji
Faisal mtolee
sio Faisal, yani namtolea tu hata yule ambaye hapati nafasi ya kucheza. Tuseme labda Nasoro Sadun. Sasa hivi si alikuwa Geita, sijui akaenda Singida Fountain Gate, hatimaye akaenda Azam. Lakini sasa hivi si yupo Azam, tayari ameshapanda kiwango. Timu nyingine ikimuhitaji hizi za chini sasa hivi, kama sio kutuma barua ya mkopo kwamba tunamuomba kwa mkopo na klabu yake husika ikaridhia ikamtoa kwa mkopo, basi mpaka wasubiri mkataba wake uishe, wamruhusu akiwa free, kama ulivyoona akina yes, walivyoachiwa akina Kiombo Simba huko, akina Nasoro haya Kapama walivyopewa thank you Simba wakaenda, Omari walivyoachiwa wakarudi Mashujaa.
Adam.
Kwa hiyo mambo ndio yanavyokuwa, lakini ile bato ya kusema kwa mfano sasa hivi kwa mfano Simba msimu huu wameenda pale wakamuoa Anthony Mligo, lakini Namungo hawezi kwenda pale wakasema tunamhitaji Shomari Kapombe.
Sema
Watakuja na nini? Yani watakuja na taswira gani?
unajua hivi vilabu mna hela. Sema tu kuna watu ambao
Ndio maana nikakwambia
kwenye club unatakiwa pawepo na kiongozi ambaye anajua mpira. Kama hujui mpira utakuwa unapiga hela tu za watu. Unataka kusajili mchezaji mwenye gharama, wewe unaenda na bei yako ya chini unamkosa mchezaji. Usiniambie kama Mbeya City ana hela ya kwenda kumchukua mchezaji yote. Sio kwamba Kibwana Shomari kumjia kuna nini kumchukulia pale anafikisha milioni ngapi pale.
yani shida ni hivi, umemchukua sawa, umeitoa hiyo, lakini huyo atacheza peke yake uwanjani?
Ndio maana nakwambia kuna timu ambazo zina pesa.
Yani huyo ni mmoja, si ndio?
Ndio maana kuna timu
Huyo ni mchezaji mmoja, sawa, umeenda umemchukua, atacheza peke yake ili timu yako iweze kufanikiwa.
ndio maana si utasajili wengine kwani
Wengine ndo wao sasa, wengine ambao hawana viwango,
ukichukua wachezaji 8 wenye ubora wa hali ya juu, alafu ukaja kuchanganya na wale wa under 20 ya timu yako, alafu ukasajili wachezaji wengine wa kawaida, usiniambie utacheza mechi 6 una pointi 1. Kama usiniambie hilo. Yaani umechukua wachezaji 8 wenye viwango vya hali ya bora, ukaenda na nje ukachukua hata wachezaji 3 wa kimataifa, alafu na under 20 na wale wa kuokota ukawaokota, alafu usiniambie utacheza michezo 9 na pointi 3. Lazima utakuwa na point.
kwamba haiwezekani,
Haiwezekani. Wachezaji watakuwa tumesajiliwa kwa hela ndefu. Alafu unakuta wachezaji unawaahidi. Unajua soka linahitaji mtu ambaye anaweza na mpira. Unajua hilo? Sio kwamba soka sio siasa. Kwamba nitaenda kupiga sehemu fulani propaganda wataniamini. Soka ni vitendo. Tunataka hiki na hiki.
na wanaokuja wakashindwa.
Umesajili kashindwa, kule alifanya vizuri kashindwa, si mpira huo.
Sasa wewe si tayari hapo ushatarajia kwamba huyu nikisajili hawa sijui wa bei kubwa, timu yangu lazima kivyovyote. Yaani matumaini yako, lakini kumbuka kuna upepo.
Lakini unajua kuna mchezaji hapa unaona kweli akashindwa,
Hakuna mtu anayesajili bila kuwa na matumaini ya kufanya vizuri.
lakini anajitahidi, lakini anafika kwenye timu yako. Unaona huyu hana uchungu na timu yangu. Jinsi anavyocheza unaona kweli hana uchungu na timu yangu.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Sayari ya Michezo. Tunazidi kukusogezea kila ambacho kinatokea katika michezo. Endelea pia kutuma ujumbe wako kupitia 0746219677 au 0783893434. Tunarejea.
Sasa Nyasu, yule nesi katuambia yule nesi pale ndiye anayeshughulikia masuala ya afya ya uzazi.
Anaonekana mkaks.
Si atatutoa balu yule tukimuuliza mambo ya afya ya uzazi. Mimi naogopa.
Sasa tunafanyaje? Tuondoke basi.
Twende bwana. Akitutoa balu si basi tunaondoka zetu.
Lakini kweli. Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba mabinti zangu warembo. Karibuni, niwasaidie nini?
Tumekuja kujifunza na kuzungumza masuala mazima ya afya ya uzazi ili tuweze kufanya maamuzi sahihi juu ya maisha yetu.
Mmefanya vizuri sana mabinti zangu. Vijana wengi wa umri balehe wanatakiwa kupata elimu ya afya uzazi ili kufikia ndoto na malengo yao. Tupo watu wa huduma wengi na mahiri, na yale tutakayozungumza yatabaki kuwa siri kati yetu. Mmeelewa?
Ndiyo.
Haya, twendeni tukaongelee huko.
Nyasu, kumbe ni uoga wetu tu.
Kweli.
Huduma rafiki za afya uzazi ni pamoja na kumpatia kijana elimu ili aweze kujitambua na kufahamu mabadiliko yanayoweza kumtokea pindi anapoendelea kukua. Kijana, fika katika kituo cha kutolea huduma za afya kupata elimu, ushauri na huduma ambayo ni sahihi kwako. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Nishakwenda kupewa elimu.
Lazima uende, si ndio lika letu jamaa la kupewa elimu.
Maanake wengi wanaogopa kufika eneo la tukio.
Nenda kapime bana. Ukipita miezi 3 naenda kuangalia afya yangu. Si jambo la heri jamani. Kwani
Uzazi, afya ya uzazi.
ya tunaenda. Kwani nashindikana?
Naenda naye.
Ya, sijui kama nimempenda mimi mwenyewe kwa nini siende naye? Kama kwani nimechaguliwa na mtu?
Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kushindwa kufua dafu hapo jana katika mchezo dhidi ya Stade Malien huko nchini Mali, hatimaye kikosi kimeanza safari ya kurejea Tanzania kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyinginezo ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michezo yote miwili kuambulia vichapo, kwa maana walishindwa kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Petro Atletico, lakini pia mchezo wao wa pili pia wakashindwa kufanya vyema baada ya kufungwa mabao mawili dhidi ya Stade Malien. Na nikwambie kwamba sasa kwa Simba wao wakirejea watacheza tarehe 4 dhidi ya Mbeya City katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Yanga wao watarejea, lakini pia baada ya kurejea watacheza dhidi ya Fountain Gate katika Ligi Kuu Tanzania Bara na Singida Black Stars tarehe 3 ambayo ni kesho kutwa watashuka dimbani dhidi ya Azam FC. Ni timu 4 ambazo zilikuwa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na kombe la shirikisho, ndio ratiba yake ambayo inafuata baada ya siku 3 zinacheza pia. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Moja kati ya mbungi ambayo itaonyesha ubabe kwamba hatukwenda kwa bahati mbaya kule shirikisho, japo mambo si mazuri hususan kwa Azamu, ni mbungi ya Azam dhidi ya Singida Black Stars ya tarehe 3 saa 3 usiku.
Ni siku ya Jumatano maana yake.
Maanake hiyo inaweza ikawaonyesha watu sasa kwamba kweli huyo alikwenda kwa sababu fulani, huyo alikwenda alikuwa na vigezo, huyu alikwenda alikuwa anaweza kushindana. Uzuri ulichokuwa unakizungumza Jumamosi jana, niliona mabadiliko kwa Miguel Gamondi, yale yale ambayo aliyahitaji, hususan kuanzia kwa goalkeeping kule mbele pia, japo kwa mujibu wa Khalid Aucho anasema walikosa tu umakini.
Yeah. Yeah.
Tofauti na hapo game ilikuwa ya kwao. Sasa hii mbungi ya ligi kuu ndio itangamua. Ikumbukwe pia hawa watu wana viporo vingi kweli kweli. Kuna mtu ana michezo mitatu hapa, Wekundu wa Msimbazi.
Yeah.
Michezo mitatu, watu wana michezo 9. Kwa unaweza ukaona ni michezo mingapi ambayo anatakiwa kucheza. Michezo takriban 6 ambayo ipo usoni kwake kabla ya AFCON ambayo inaanza kutimua vumbi tarehe 21 panapo majaliwa. Wanatakiwa wawe wamecheza walau michezo hata minne au mitatu ya ligi.
Yeah.
Maana wakicheza tarehe 4 wanatakiwa kucheza na Azam pia tarehe 7.
Si masaa 72 yameshafika. Yeah, masaa 72 ambayo yameshakamilika blaza, ni hapo kwenye nani, kwenye sheria kabisa.
Yes, ni ratiba hiyo ambayo nimekufahamisha kwa wawakilishi wa Tanzania ambao walikwenda kushiriki katika Ligi ya Mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Mambo yapo namna hiyo. Jumbe ambazo zimetumwa nianze kupitia kwa sasa. Nasema naitwa Shimba Masanja Lubinza kutoka Milombo Ito. Anasema anaomba Simba waachane na kocha. Sema Kantala usiku mwema.
Na yeye pia usiku mwema.
I say.
Kocha ni huyu, ni meneja bana.
Au wewe.
Kocha
Hamna, yeye kasema kocha. Kwa hiyo
mkuu ni Matola.
Yeye kasema, kwani ametaja jina?
Amesema ya kwa hiyo
Amesema kocha. Yeye ndo anajua amemaanisha nani.
si mimi kwa ya nilivyomsoma
Au ndo maana kakutaja. Ndo maana kakutaja. Usiku mwema. Yes. Sayara michezo anaitwa Horo Masali kutoka Imalanduki, anasema Simba watawaua na pressure, shindeni hata mechi moja jamani, huku mtaani wanachekwa.
nani Simba?
Mashabiki wanachekwa, wanasema Simba washinde hata game moja. Michezo anaitwa Bakari Shabani kutoka Kilungu. Kwa kweli anatoa pole kwa mtani wake Simba kwa kichapo cha jana. Kwa kweli Simba asipokuwa makini hatoboi makundi kwa mpira anaouona. Mchezo wanasema wana Simba wao wavumilivu sana matokeo ya timu yao. Ujumbe anacheka leo kesho, anayecheka leo kesho atalia. Ni Amos Simon kutoka Mwamanyanza. Huyu anasema leo kesho, leo kwangu kesho kwako. Kwa hiyo yuko sahihi kwa msemo wake huu. Sayara michezo ni msome kama Isa Matewa Kalemela anasema shida, anasema Simba shida sio kocha, shida ni wachezaji wanazingua, hawajitumi. Sayara ya michezo anaitwa Maselele Uzali, anapatikana Isalalo.
Ya.
AFCON inaanza mwezi wa ngapi? Mwezi huu tarehe 1 leo, hesabu siku 20 zijazo AFCON itaanza kutimua vumbi nchini Morocco, na Taifa Stars wameshaanza wamesharuhusiwa. Unajua walikuwa na kesi hivi.
Ya.
Yes, walishinda kesi yao, kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kikosi ambacho kitaitwa kwa ajili ya kwenda kushiriki. Kwa jina anaitwa Paul Maduka kutoka Kakola, nataka kujua nani sasa nacheza ligi kuu, hajasema nani, ningekufahamisha hapo. Michezo anaitwa Masari au Konde kutoka Lukombe, waliokuwa wanaisema Yanga wako wapi? Lakini ujumbe mwingine anasema sayari ya michezo kwa jina ni msome kama Idi Haruna Mkayara kutoka Mbiti, alikuwa naomba kujua ili Simba aende robo finali takiwa ashinde mechi ngapi?
Ni pointi zinatakiwa kama kuanzia pointi 10 ndo hapo.
Shida sio 10.
Ndio maana kwa kulingana mpinzani wako
Yaani ni kutegemea, ni kulingana na kundi anayeongoza ana ngapi,
na kundi lilivyo. Ya na anayefuatana ngapi na watoto na ngapi. Yaani kundi litakavyokuwa ndio yule wa pili.
lakini nafasi bado ipo.
Ya.
Yeah, pengine anahitaji matumaini.
Ipo si bado mechi 4.
Bado mechi 4.
Mechi 4 za kishinda zote 12.
12 maana yake hapo
Anampiga Esperance nje na ndani.
yule ambaye ana alama nyingi, ambao yani wale ambao wapo juu inatakiwa akirudiana nao.
Wote wana nne sasa hivi. Awapige wote nje ndani.
Yes. Anaitwa William Samuel Mwenda Kulima Kaliua, anasema AFCON itaisha Januari ngapi? 2026. Hesabu mechi 52. Mechi 52 za AFCON.
Ni Januari ile, nafikiri Januari 15, 14. Maana Januari 20, 23, 24, 25 hatua zinaendelea tena za Champions League.
Niweke nukta na huyu anasema sayari ya michezo Oscar Molinga kutoka Ulyankulu Ikonongo anauliza kwenye kundi la Yanga nani anaongoza kundi? Al Ahly anaongoza kundi. Na kwa upendeleo niweke nukta na huyu anasema sayari ya michezo Jeremia Kasupalala anapatikana mtaa wa Pacome, anaitakia Simba bora tu washuke daraja, wanaaibisha Watanzania. Ameandika hivyo, maoni yake yaheshimiwe. Asante sana kwa ujumbe wako wewe ambaye umetuma, lakini wewe ambaye hujatuma endelea pia kutuma, tutakuja kusoma kwa ungu ya pili. Yuko hapa Alfred Kantala, mimi naitwa Bravis Justin. Tunazidi kusonga mbele katika sayari ya michezo ya Desemba mosi 2025, siku 30 zikiwa zimesalia tuweze kutamatisha mwaka huu wa 2025. Malengo yako yametimia ama imekaaje? Endelea kumpambana na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa siku zilizosalia. Kantala ananiambia anaelekea ukingoni kukamilisha mambo yake ambayo alijiwekea, au sio?
Ya goals zangu zote zinaenda kutiki.
Kama ni tuseme kilo umefikia robo tatu, bakiza robo.
Zinaenda kutiki, yani jicho ni zinaenda kutiki.
Sio nakwambia, yani kama Kuanzia mwezi Januari umeshafikisha robo tatu.
Yaani sasa hivi nipo mwishoni kabisa kumalizia kila kitu.
Bana, championship imeendelea leo Desemba mosi, ambapo michezo kadhaa imepigwa. Bigman FC wakiwa nyumbani wamecheza dhidi ya Ken Gold na Bigman wakishinda mabao 2-0, wakati Mbeya Kwanza wakiwa nyumbani Ali Hassan Mwinyi, yes, wameshinda mabao 2-0 dhidi ya Songea United. Stand United chama laana anasema faye kwa dhiki faraja, waliomsema sana Stand United anazidi kupambana.
Waka. Aona chaji
Shinda mabao 2-1 dhidi ya Mbuni FC na amefikisha alama 3. Hapo ndo ile asi imeisha.
imeisha sasa hivi
Ana alama 3, yes. 6 alishinda ule mchezo.
zilichukuliwa zingine zile mbili.
Zile
Ana tano, ana nne sasa hivi, maana zilichukuliwa mbili.
Unashinda wanachukua tu. Yaani mtu anachukua tu.
Silifanya makosa.
Gunners dhidi ya TMA 1-1 dakika 90, wakati Geita Gold akiwa nyumbani hana Geita Gold. Simu atamsoma namba 3-0 dhidi ya B19, wakati Barbarian dhidi ya Polisi Tanzania, timu ambayo cheza michezo takriban 4 pasina kupoteza mchezo. Sasa kipigo na mwendelezo mbaya umeanza baada ya leo pia kutoa suluhu ya bila kufungana dhidi ya kosi cha Barbarian. Na nikwambie baada ya michezo hiyo sasa Geita Gold wapo usukani wakiwa na alama zao 22, nyuma yao ni wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar ambao pasina shaka kesho watashuka dimbani akiwa na alama zao 19. Na kule mwishoni sasa sio tena Stand United. Kule mwishoni sasa ni B19 na alama 1, Barbarian alama 2, Hausung alama 3 na Stand United walao wamefika kwenye ile alama ya njano. Unajua alama ya njano kidogo inakuwa na kama yanarejesha matumaini hivi, kama yanazima, kama yanawaka hivi. Alama zao 4 ikiwa nyuma ya African Sports mwenye alama 7. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo katika ligi daraja la kwanza. Wakati naendelea kuangalia hapa, ni kufahamishe michezo ambayo itapigwa kesho katika Championship. Endelea pia kutuma ujumbe wako, nitakuja kupitia hapa pasina shaka yoyote. Kantala ananiambia muda na ruhusu sasa aende kuzungumza mambo yake huko, mambo yake huko ya ni weekendi.
Mambo ya weekend bana, kulikuwa na mchezo mingi weekend. Blavius, kwa maana hiyo umenipa kibarua cha kwenda Afrika kwenda kuangaza kuna nini ambacho kimetokea huko. Watu wanataka kujua matokeo mengi sana. Weekend hii yalikuwa yakiendelea kujiri huko, ambapo mechi mbalimbali zilikuwa zinapigwa, tukianzia
Kabla hujaendelea nimepata ratiba hapa.
kombe la shirikisho. Kwanza nataja matokeo
Kabla hujaendelea nimepata ratiba hapa ya Kagera. Kesho anashuka dimbani dhidi ya Hausung kwenye Championship.
ya.